Msikilizaji wangu, ninayo furaha kukusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mchungaji wako, Mchungaji Jonam Msangawale, ambaye nimejitokeza tena kukutia moyo katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Msikilizaji, naomba utege sikio kwa muda mfupi, nitakuwa na muda mchache sana wa kusema na wewe. Nataka nikutie moyo kwamba katika mapito unayopitia, Yesu anaweza kukupitisha salama. Yesu ni mkuu. Yesu alishinda, alijifanya dhaifu kwa ajili yetu. Alijifanya hawezi ili sisi tuweze. Alijifanya ameshindwa ili sisi tushinde. Alijifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninasema na mtu wewe uliyevunjika moyo kwa namna mbalimbali. Pengine unaumwa au uko hospitalini au umelala nyumbani na huna matumaini. Nataka kabla ya kuomba na wewe nisome neno moja ambalo litakutia moyo sana. Tusome katika Biblia kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa pili. Isaya sura ya 43 mstari wa pili. Maneno yanasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hapa kuna mambo machache ya kuyazingatia sana. Anasema upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Unapopita katika mwali wa moto hautakuunguza. Maji mengi yajapofika hata kinywani, lakini Mungu atakupa nafasi ya kupumua. Ujapopita katika moto, miali yake ikawaka mpaka ikataka kukuunguza, lakini hata hapo Bwana Yesu atakuwa tayari kukulinda. Majaribu ni kama moto. Majaribu yanauma kama moto. Misukosuko ya maisha inatugharikisha kama mawimbi. Lakini Yesu alisema, nimeushinda ulimwengu. Katika hilo tukikumbuka kwamba Yesu aliushinda ulimwengu, alijeruhiwa kwa ajili yetu, tunazidi kuvumilia kwa sababu baada ya yeye kushinda ulimwengu hakuna kitu ambacho tutamwambia akashindwa. Yeye anaweza kutushindia juu ya mambo yote. Ni kweli majaribu mengi ni magumu, bila uwezo wa Mungu hatuyawezi. Hata hilo pito unalopitia wewe huliwezi bila Mungu. Ninaomba usitumie akili zako. Unapoona akili yako inagoma, ingia chumbani kwako kaombe, ingia chumbani kwako kamlilie Mungu, kalie hata machozi, kafanye kila iwezekanavyo madamu Mungu aumbike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayekusimulia habari hizi, nimepitia changamoto mbalimbali, na bila uwepo wa Mungu hata hapa usingeniona na kurushia kipindi hiki, lakini kwa uwezo wa Mungu tu ndiyo maana nipo hapa, kwa sababu yeye amenitetea katika mambo mengi, amenipigania katika mambo mengi. Hata wakati ulipokuwa mgumu sana, nikimwita huwa anaitika, na ninamshangaa Mungu kabisa. Leo analo jambo la kukufanyia wewe. Maji yamekufika mpaka kinywani, yeye atakufanya upumue. Yeye maji yamekuzamisha mpaka juu ya kichwa, yeye atakufanya upumue. Moto umewaka mbele yako mpaka hata huwezi ukaona mbele, lakini yeye atakufanya. Majaribu ni makubwa yanayokupata, lakini hayo ni vipimo tu. Utakapopita salama hapo, ukimtukuza Mungu katika hilo, utaona jinsi Yesu anavyotukuzwa kwako, na yeye hatakuacha kabisa. Maana yake yeye anasema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia. Usidhani amekuacha, yuko na wewe. Usidhani Mungu amejificha, yuko anakuangalia. Usidhani atakuacha katika hilo, madamu utatumaini, madamu kiamini tu. Musa alipokuwa na Wanaisraeli wakafika kwenye ile bahari, na huku kukiwa milima na huku kukiwa milima, upande huku kawa na bahari, upande wa nyuma kulikuwa na jeshi kubwa sana inayofuatilia. Hapo ndipo tunapopata nguvu ya kusema aliyetenda kwa Wanaisraeli atatenda na kwako. Wakati jeshi kubwa linawafuatilia, ndipo tunaona Musa anamlilia Mungu. Ndipo Mungu anamwambia, waambie Wanaisraeli wasonge mbele. Hao wana wa Israeli, hao wa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Mnaowaona leo hamtawaona tena. Hilo jaribu linalokupata hilo, ukipita, ukivumilia, ukimtukuza Mungu katika hilo, hutaliona tena. Utabaki na ushuhuda tu kama Wanaisraeli ambavyo mpaka leo huwa wanashuhudia kwamba tumetoka Misri na tuko Kanaani, tupo Israeli, na hawaji kuishi Misri tena.
Maadamu hawajasafiri kwa hiari yao, hawaji kuishi huko tena, hawaji kuwa utumwani tena. Kwa sababu hiyo, na wewe utakapopita hapo hutakuwa utumwani tena, bali tunautazamia ule mji udumuo, mji wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa kijana, mzee, baba, mama, hilo jambo mpe Yesu. Mzazi mwenzangu, hao watoto wako mpe Yesu. Mwanandoa mwenzangu, hilo jaribu la ndoa mpe Yesu. Hayo maji yanayokugharikisha hutaweza kuyaogelea bila uwepo wa Yesu. Mwite Yesu, atakuwezesha. Naomba shika kifuani nikuombee. Kama tatizo lako ni la kawaida, kama tatizo lako ni la kuumwa, shika panapokuuma kwa imani. Na endapo jambo lako sio la kushikika, naomba shika kifuani kwa mkono wako wa kulia, nitaomba kwa ajili yako. Nikutie moyo, Yesu yupo. Mungu anatenda. Tusingekuwa tunasema haya kama tusingemuona. Mimi ni shahidi wa nafsi yangu kwamba Mungu anatenda. Ninazo shuhuda nyingi ambazo ningekwambia moja mpaka nyingine, hata ungejua kuwa Mungu. Lakini itoshe tu kusema hatuna kwa kukimbilia isipokuwa kwa Yesu Kristo. Hatuna kwingine. Dunia hii sasa ina mambo mengi, ina mambo mengi yasiyowezekana, mambo mengi mabaya. Tunapomwendea Yesu Kristo tu ndipo tunapopata faraja kutoka kwake. Wanadamu wanaweza kukupa faraja ya wakati huo huo na ikaisha, lakini Yesu Kristo anakupa faraja ya moyoni. Hiyo faraja ya moyoni inadumu na ni ya daima. Yesu Kristo anaweza kukupa kitu kisichoisha. Hata ujapokuwa unaonekana huna kitu, lakini utakuwa na furaha ya moyoni. Unaweza ukawa na vitu vyote, lakini ukakosa furaha ya moyoni. Heri utangulie furaha ya moyoni, ndipo ije nje. Yesu alisema, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mwendee kwa imani. Hata kama wazazi wako hawajui imani ya kuhusu Yesu Kristo, wewe unaweza ukawa wa kwanza leo. Yesu Kristo atakuumbia kizazi kipya, atakuletea historia mpya. Hata kama kwenye kabila lenu huwa hamwamini Yesu Kristo, lakini Yesu hafungwi na makabila, hafungwi na mipaka ya nchi, hafungwi na desturi. Yeye anapenya kila mahali, anabadilisha desturi. Tupo tuliotoka kwenye koo ambazo watu walikuwa wanasema hakuna Mungu, lakini tumemwamini Yesu Kristo. Tupo tuliotoka kwenye koo za kichifu, ambapo huko tulikuwa tunaabudu kwenye miti, tulikuwa tunaabudu kwenye vijumba vidogo, lakini leo tunamwamini Yesu Kristo. Ni jambo la ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu akubariki, Bwana Mungu akutie nguvu. Na mimi naomba sasa ufunike macho yako nikuombee. Bwana Mungu mwaminifu naishi milele, mtazame msikilizaji huyu, amenisikiliza kwa uvumilivu, nami naomba kwa neema yako, kwa nguvu yako na kwa wema wako na fadhili zako, msaidie na kumponya, na ileta nafsi yake machoni pako, iwe na thamani machoni pako Bwana. Ameteseka na kansa, ameteseka na kidonda ndugu, ameteseka na huo uvimbe, amekuwa na hofu juu ya maadui wanaomzunguka, wachawi wamekuwa wakimsumbua kila wakati, lakini kwa jina la Yesu nafunga kila atakayepita kwenye anga hilo akapate kupigwa kama upepo wa kisulisuli, kamsukume mbali katika jina la Yesu. Kijana huyu amekuwa anatamani kupitia masomo yake apate ajira, amepata cheti kizuri, lakini kila anapoomba hapati. Naomba kama ni mpango wako, mpe fursa ambayo itamfaa, ambayo itafurahi kabisa maishani mwake. Amekuwa akiingia kwenye mahusiano ya kiuchumba mara kwa mara, lakini wanamwacha. Naomba sasa mtokezee baraka wakati huu ambao amevunjika moyo. Tazama huyu anayetaka kujinyonga kwa ajili ya kupitia mambo magumu, kwa jina la Yesu na kata kamba zote, na ile roho ya kutamani kufa kwa jina la Yesu haina nafasi. Na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, naomba nifuatishe maneno haya machache. Na wakati huu unaweza ukaokoka hapo hapo ulipo kwenye TV yako au kwenye simu yako. Naomba fuatisha haya maneno machache. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, ukanijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama ipo ile njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Naitwa MCHUNGAJI JONAM Msangawale. Ukitaka kunipata kwa namba yangu ya simu ya mkononi ni 0768 311 882. Karibu tena, na ukitaka kunipata kwa channel ya YouTube, unaweza ukaangalia ukasearch Jonam W Msangawale, utapata hapo channel yangu, utapata mahubiri mbalimbali yako hapo. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Siku zote ninakupenda, siku zote nakuletea matumaini mapya kupitia jina la Yesu Kristo aliyesulubiwa na kushinda pale msalabani. Amen.